Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ndugu Selemani Jafo aweze kutoa salamu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Ndumbaro, Katibu Mkuu Utumishi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mikoa yetu ya Morogoro pamoja na mkoa wa Arusha, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote ambao mmeapishwa leo hii na viongozi wote mlioko katika ukumbi huu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, binafsi mimi nipende kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais wangu. Leo hii tumeshuhudia kiapo ambacho kinaenda kuongeza nguvu ya utendaji wa kazi katika ofisi ambayo unaiongoza kwa ridhaa yako. Na kubwa zaidi, naomba niwapongeze sana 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 waliopata fursa hii ya kuaminiwa na Dr. John Pombe Magufuli kuweza kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi. Kikubwa zaidi, tumuombe Mungu sana atusaidie na tumtangulize Mungu katika kila jambo. Hili ndio kubwa zaidi. Lakini ninyi nyote nimesema mmepata bahati hapa, hata wakuu wa wilaya, wakurugenzi wetu, kiapo chenu cha maadili mmekuja kukipatia hapa ndani Ikulu. Hii ni neema kubwa sana kwenu. Na katika ulimwengu wa kawaida huku duniani, hata timu za mpira kuna utaratibu, wakati mwingine wanasema usajili wa dirisha dogo. Sasa kama usajili huu ni usajili wa dirisha dogo, lakini usajili huo mara nyingi unakuwa ni usajili makini kuliko kawaida. Maana yake ni nini? Nyinyi mliopewa dhamana, Mheshimiwa Rais amewaamini sana. Imani yangu kubwa ni kwamba mtaenda kufanya kila liwezekanalo kwa ajili ya kwenda kumwakilisha katika maeneo ambayo mmepewa dhamana. Lakini kubwa, ushauri wangu ni kwamba nendeni mkafanye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kila mtu amheshimu mwenzake katika nafasi yake. Tukiwa na hali hiyo, tutafanya vizuri sana na tutapata mafanikio makubwa. Rais ni mtu, urais ni taasisi. Sisi tuliopewa dhamana katika maeneo mbalimbali, jukumu letu kubwa ni kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tukifanya mambo yasiyo sawa sawa, tunamtweza rais wetu, tunamhuzunisha rais wetu. Rais ana mambo mengi sana ya kufanya, hana sababu anakaa sengine anatufikiria sisi, kuna vitu vingine inawezekana viendi sawa sawa. Imani yangu sisi, kila mtu katika nafasi yake aende akafanye jambo ambalo litampa faraja Mheshimiwa Rais akiona watu wake ambao wamewapa dhamana wanafanya kazi vizuri huko walipowapa dhamana. Lakini kubwa, kila mtu amheshimu mwenzie, mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Tutapata mafanikio makubwa sana. Najua mkuu wa mkoa wa Arusha umepata fursa, Mheshimiwa Rais amekuamini, ni fursa kubwa sana. Nenda kaishi vizuri na madisi wako wa chini. Lakini ni ujumbe vile vile ambao ni ujumbe mpana. Niwaombe sana hasa wakuu wa wilaya ambao wako makao makuu na wakuu wao wa mikoa walipo. Nendeni mkafanye kazi kwa kuwaheshimu wakuu wenu wa mikoa vizuri. Nikisema hivyo maanake inapita maeneo yote. Wakuu wa mikoa wale wa mijini ambao ofisi zenu na wakuu wenu wa mikoa ziko pamoja, fanyeni kazi kwa upendo na ushirikiano na kuwaheshimu wakuu wenu wa mikoa. Lakini hali kadhalika wakuu wa mikoa ambao katika mkoa wake kuna mkuu wa wilaya, msiwabemende wakuu zenu wa mikoa wilaya. Kubemenda, wana Kiswahili inawezekana wakatutafasiria neno hili, Kuwafanya wakuu wa wilaya wasifanye lolote. Wasaidieni wakuu wenu wa wilaya katika maeneo hayo, msiwabemende. Wafanye kazi yao, muwasimamie, muwaongoze, muwape maarifa, kazi yao iende vizuri. Tukifanya hivi na tukitanguliza upendo mbele, mimi naamini kazi zetu zitakuwa vizuri zaidi, tutakuwa na watu na amani, na mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa tumetimiza ile haja ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika maeneo ambayo ametupa dhamana. Nikushukuru Rais wangu kunipa fursa hii fupi. Niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, naomba katika nafasi ya pili ikikupendeza nimkaribishe Mheshimiwa Loata Ole Sanare, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, naye atoe salamu kwa ufupi.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wote mlioshiriki. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa kuniamini nikusaidia katika mkoa wako wa Morogoro. Kushukuru zaidi kwa kutupa nafasi ya kuja kumwapisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya uliyemteua aje tufanye kazi wote Morogoro. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, itakuwa ni wakuu wa wilaya ambao wamebahatika kupata baraka hizi za kuanza kazi hapa nyumbani kwako Mheshimiwa Rais. Nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa wilaya Morogoro ushirikiano wa kutosha kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Karibu, njoo tufanye kazi tuliaminiwa na Mheshimiwa Rais ya kuwahudumia wananchi wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tunaendelea vizuri kama mkoa pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini tunahangaika kuzikabili kama ulivyotuelekeza. Tunaahidi kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu na utii wa hali ya juu. Tunakushukuru sana na asante kwa kutualika kuja kushuhudia kumwapisha mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini kuja kuwaapisha wakuu wa wilaya wa kwetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Loata Ole Sanare. Mheshimiwa Rais, naomba kwa idhini yako nimkaribishe Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, Mkuu wa Mkoa wa Arusha uliyemwapisha hivi punde, naye atoe salamu kabla hatujamaliza upande wa salamu za viongozi. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali mlioko katika hadhara hii, Mheshimiwa Rais, kwanza kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha, naomba nikushukuru kwa dhati wewe Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuniteua mimi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha miongoni mwa wana Arusha, kwa sababu ungeweza ukamleta mkuu wa mkoa wa Arusha kutoka sehemu nyingine yoyote, lakini ukadhani kwamba umtoe miongoni mwa wana Arusha. Mheshimiwa Rais, asante sana, asante. Lakini vile vile naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, umeniamini toka mwaka 2016 mpaka sasa kwa jukumu hili kubwa ulilonipa. Namwomba Mwenyezi Mungu nisipungukiwe na akili na anipe hekima niweze kufanya kazi ile ambayo umeamini naweza nikaifanya kwa niaba yako kwa wananchi wa mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, naomba niwahakikishie jukumu alilonipa Mheshimiwa Rais nitalifanya kwa nguvu zangu zote, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu na kwa kushirikiana na wananchi wa Arusha. Mimi sio mgeni wa Arusha, na nina hakika Mheshimiwa Rais, wenzangu wa Arusha wataniunga mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.